Hisia hivi sasa umemwona nduguyo na wifi yako na sasa hivi nafikiri pengine hujui wamepelekwa maeneo gani, kama walikamatwa na wako sehemu gani. Je, umejaribu kuwasiliana nao na unasikia pengine kwa wengine ambao umeweza kuzungumza nao, umesikia hisia gani kutoka sehemu ya Malindi?
Simu ya my brother, me I tried calling, haikuwa inaenda through. So my aunt called and there is a person who picked it. Na akamwambia ametoka. Sasa akamuuliza ametoka maeneo. Now the brother decided to go and find out ako wapi. Alituambia ako Malindi Hospital. So I will also get down to Malindi Hospital to find out, is she really there and what can she say about the children? Is there any place they can say watoto wako hai, tulipeana mahali fulani? That is our hope and our prayer. But kama wanaweza kuwa wameaga, will they be in a position to tell us waliaga tukazika mahali fulani? I don't know. That is now a puzzle that will be striked at that particular point.
No.
Yes.
Lakini mpaka kufikia sasa, wakati mlipokuwa mkizungumza nao kwenda katika lile kanisa, walikwenda kwa hiari. Hakuna mtu aliyewalazimisha.
Kwenda kwa lile kanisa walikwenda katika hiari. Lakini kama mke wa ndugu yangu alijaribu akasema, kusema kweli ndugu yenyu, hii maneno ya hii kanisa imezidi. Amenikataza hata ID amechoma, birth certificate za watoto amechoma, wale walikuwa wanasoma vitabu zao zote ametupa kwa choo, vitu zingine any document amechoma zote, nitafanya namna gani? Hapo ndipo the family ya the wife walimuita, wakamuongelesha, wakamwambia kama imeshindikana toka ukuje. Kweli alikuja, walituma hata transport akakuja. But mapenzi ni nini? My brother followed her. Akakuja akaomba msamaha, wakamsikiza, akamchukua, akamrudisha. After some time the wife was like, bwanangu ako tu sawa, maombi yako sawa, kila kitu iko sawa, Yesu ako karibu kufanya nini? Kurudi. Akatena akakosana na familia yake, ikakuwa ni shida, kila mtu hamjui sasa. We really tried both families, any family mwenye mnasikia mtu yao ako pale, either amekufa ama amepatikana ama ameshikwa. These families, honestly, we tried. We tried.
Je, hofu yako ni kwamba mkiwasiliana sasa hivi hata mkiwa mtaonana, ni kana kwamba bado atakuwa na ile itikadi kali, na kwa hivyo itachukua muda sana yeye kuelewa kwa nini mnajaribu kumuondoa katika lile dhehebu, kumrudisha katika hali sawa? Unahisi kwamba bado kutakuwa na ule mtafaruku kati yenu?
In fact, that is my biggest fear. My fear ni, unajua, hatujui, could there be something walipewa? Could there be something we don't know? Kwenda kumchukua pale na ni mtu ashakuwa tuned to understand that this is the right way. Nikifika mbele yake, hata sijui atanikaribisha aje. Sijui ataniona kama muasi ama atanitambua kama dada yake na aanze kunisikiza, because for me when I go, my plan is to go and just like, okay, how are you? Nimefika, pole kwa yaliyo kupata. I don't know the response. I don't know what to expect, but I have to go. This is my blood. I don't know where the children are. When I will pose the question, where are the children? I don't know what to expect. I have that fear. I don't know. I need support.
Roselina, zuia hapo, tutarejea kwako, maanake pia daktari yuko hapa atueleze kisaikolojia, sio tu kwa wale ambao wameathirika, bali hata ambao ni jamaa kama yeye, kitu gani ambacho wanaweza kufanya. Na hivi tunavyozungumza kuna maiti tatu zaidi zimeweza kufukuliwa. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ni mwenye kutupasha hizo habari, atakuwa anatuarifu zaidi kutoka eneo lile la Malindi. Kwa hivyo maiti tatu zaidi zimepatikana. Idadi sasa kama sikukosea ni 43 watu walioweza kuangamia kutoka kanisa hili la Good News International linaloongozwa na Paul Mackenzie. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde na mazungumzo zaidi pamoja na hisia kutoka maeneo tofauti hapa nchini.